Kipeyaho. Yes, inakuwa ni unyamwezi mwingi sana. Okay, yeah. Tunaelewa Kipeyaho ni moja ya kazi ambazo zilisubiriwa sana. Okay, ushawahi kuona ile msanii anakuwa anaisubiri kazi ya msanii mwenzie? Inakuwa ni unyamwezi sana. Kboss Music ni takriban miezi miwili sasa hivi wapo kimya, okay, ambapo kazi ya mwisho ambayo iliuploadiwa kwenye akaunti yao au YouTube channel ya Kboss Music ilikuwa ni Nitaheshimika Tu video, okay, ndio iliuploadiwa sasa hivi na miezi miwili. Na jumla ya watazamaji ni 13,000, au sio? Na siku ya leo bwana, au tuseme usiku wa jana kuamkia leo, ndio siku ambao waliachia kazi yao mpya inayoenda kwa jina la Kipeyaho, au sio? Kipeyaho ni moja ya kazi ambazo zimemkaribisha Roc Nation mjengoni Kboss Music. So hii ndo kazi yake ya kwanza kuifanya pale Kboss Music. Yapi maoni yako ndugu mtazamaji wa Alobo Vibes TV? Unaweza uka drop comment yako hapo down kama Roc Nation amebadilika, Roc Nation amefanya unyama wa kitofauti. Je, angeendelea kufanya kazi za kujitegemea mwenyewe au vipi? Au kusainiwa Kboss Music ndo amefanya unyama mwingi sana? Kipeyaho ni ngoma ambayo imechukua unyama mwingi sana. Okay, so unaweza ukachukua dakika zako 2, dakika 3 kuisikiliza, unakuwa ni unyamwezi. Walimwengu kuna kitu ambacho hawakukielewa sana. Okay, tunaelewa kuwa bosi wa Kboss Music ambaye ni Emoda, okay, ni mtu ambaye yupo karibu sana na Nyago. Nyago anajiita Bembe Boy. Lakini kwenye kazi ya Kipeyaho, au sio? Kipeyaho, yes, kazi ya Kboss Music, kabla ya kuanza kabisa mwanzoni huku kuna kauli ambayo walimwengu imewasound tofauti sana na kuleta sintofahamu ile, au sio? Ni kauli ambayo Emoda, okay, alitamka kuwa King de Musique Bembe, au sio? Kwa yeye ndo mfalme wa mziki wa Kibembe. Yapi maoni yako ndugu mtazamaji wa Alobo Vibes TV? Unaweza ka drop comment yako hapo down, inakuwa ni mnyama mwingi sana, au sio? Bila kuwasahau wanangu wa Yanga na Simba, leo ndo siku yetu bwana. Wale wa Yanga drop comment yako hapo down tujuane, alafu wale wa Simba unaweza ka drop comment hivyo hivyo, majibu tukiyapata. Sema mkitufunga Simba, mkitufunga Simba, mkitufunga.